Katika dimba hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mnyama Simba ni live kutoka katika dimba hili la kisasa kabisa, na timu zote mbili zinaingia uwanjani hivi sasa. Timu hizi mbili, Simba na Tanzania Prisons, mambo huwa si mepesi hata kidogo. Erasto Nyoni wapo kwenye benchi. Assalamu alaikum, weekend ya mwisho 2022, zikisalia siku chache tu, saa tu zimesalia kwenda 2023. Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama bado anaendelea kwenda. Mwamba Lusaka amecheza foul, referee anasema ni foul. The Godfather Bujumbura Antibiotic Said Ntibazonkiza Saido mimina ndani kule, Putin pambana, lakini mambo yanakuwa magumu. Pasi nzuri sana kutoka kwa Antibiotic, inapigwa ndefu, ameoverlap Zimbwe Junior, weka cross ndani kule, cheza vizuri kabisa Chona. Mohamed Hussein anabembeleza, weka ndani kule tena, anaondosha Nurdin Chona. Sako yuko na boli sasa, Pape Ousmane Sakho anaweka cross kumtafuta Boko sasa, Saido Boko, living legend, mwana legend John Bocco. Pape Sakho aliweka ndani kule, Boko kuweka pasi ya kifua, Godfather Bujumbura Saido Ntibazonkiza, assist ya kwanza katika mchezo wa kwanza, what a player! Oh wow, Boko ilikuwa yeye na Samson Mbangula, piga double kick ile kwenda, aliruka miguu yote miwili Samson Mbangula. Mwamuzi anakwenda nyuma, ni kadi nyekundu, straight red card. Sasa Mayombi aweka pasi kwa Kimenya, Kimenya amemzunguka vizuri, Kimenya na ichop. Manula amemwekea mtu sadaka, anaichop ndani kule, hatari, 1-1. Amechomesha katika nafasi ile Zabona Mayombi alimpindua Kennedy Jumi kawekeo kwa Kimenya, akapita mpira kama kishata, weka mpira kishada, cross bomba, Aishi Kagawa, sadaka, toeni matoleo hayo ndani ya kamba, wangeuana Onyango na mwenzie. Mateso makubwa, Jeremia Juma anaitapu ile tapping nzuri, tamdisi kama kambani kule Mbeya. Wow, what a goal! Tap nzuri, Jeremia alijua anachokifanya. 1-1. Kanute Sako sasa, Pape Osmane anaiomba tena, Pape Sakho ndani ya penalty ile, mwamuzi anasemaje? No foul, twende. Sako anamfuata mwamuzi, anakimbia kwamba tulia, acheza mpira. Mwamuzi akasema hakuna foul. Joash Onyango anacheza maridadi kabisa, anamwekea Sadio Kanute. Mwamba Lusaka anamfinya mtu ndani ya penalty area, John Bocco anamwekea Sako, anakula basela. Chama cheza goalkeeper afana lek hiyo hapo ilikula besela moja matata kweli kweli. Mwamba Lusaka kapamba, cheza vizuri Sadio Kanute, Putin weka ndani sasa ile Saido, cheza goalkeeper Saido, Saido, what a save! Samson Mwaituka anamwekea sasa Jeremia Juma, Jeremia Juma, Joash Onyango macho amemtoka. Dakika 45 zimekamilika kwa sare ya bao 1-1. Atafanya kazi namna gani kipindi cha pili? Abdul Wajih, referee kutoka Tanga, anasema kazi ipigwe. Acha tuone burudani hii. Anapita nao Pape Sakho, Pape Sakho yuko Boko Bola ambaye anafanya kazi bora, lakini mambo yanakuwa ni mazito kwake. Sadaka kutoka kwa Samson Mwaituka akamwekea Sakho. Alimtazama fantastic captain John Bocco akampa zawadi ya kufunga mwaka. Assist bora kabisa, nzuri mno. Boko ameteleza kama mlenda tu, yani mambo pulpul. Simba wamesharusha. Sako amepita kati kati yao, kaenda zake. Pape Sakho, Chama anamwekea Sako tena, Pape Ousmane Sakho, Sako tena anachambua kama karanga. Saido nje, brother tulia kama Pele hii. Au hapo wawili kapita kaenda zake kama anaenda Galilaya. Pape Sakho akaiomba tena kwenye njia wa kwanza, huyo hapo Mateso nyanyasika, Mateso nyanyasika, njoo 1 2 3, Saido on place. Oh.
Chama Saido Ntibazonkiza, Saido Godfather wa Bujumbura, mwite antibiotic. Mabao yake siku zote yanatoa chunusi, harahara na magonjwa yote. Ikiwa mtu anayetamani kucheza naye nyakati zote, Mwamba Lusaka akawakusanya pale, akawauliza, how are you Prisons? How do you feel? Wakaambia pressure, pressure hapa kwa Mkapa. Saido Mwamba Lusaka. Saido huyo tena anasogea Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama anaiweka ndani, Boko! Boko! Hat-trick! John Raphael Bocco, jinsi anavyokwenda Mwamba Lusaka weka cross, mdondo usinzi unamkuta John Bocco. Kichwa cha kwanza golikipa kasave, walinzi wakawa wametoa macho tu, akaambia subirini adhabu hiyo hapo, mkome. Hakika ni siku nzuri kabisa, ikiwa ni hat-trick kwa Living Legend. Zamira anamwekea Saido, Saido mama we, Simba wanaua, Simba wanakandamiza. Bao la pili kwake, toeni sadaka, ikatolewa sadaka. Saido Ntibazonkiza katika engo ambayo usingedhani angefanya kitu. Apunga mkono vitano, jaribu kucheza mpira ule, Aishi Manula ipaka mafuta. Sadio Kanute Putin, Mwamba Lusaka anapokea kama mtu ameteseka. Mwamba Lusaka anamwekea John Bocco, pigwa mziki wa mpira wa mnyama Simba, zinatembea pasi Saido Ntibazonkiza, zinaweza kwa hat-trick maybe. Saido Ntibazonkiza, hat-trick, hat-trick. Godfather Bujumbura anasema mama we, tulisema mzee hawezi, kumbe kijana mzoefu. Saido ndani ya space akitafuta hat-trick, ameipata hapo, ni hat-trick yake ya kwanza kucheza ndani ya Simba. Anakia Saido Ntibazonkiza sasa. Saido Ntibazonkiza, mwamuzi asema hakuna foul, weka kona. Mwamba Lusaka anamwekea Gadiel Michael, weka cross ndani, bado ni hatari. Kapombe Shomari, Baba Esther, Esther Shomari Kapombe anapiga bao la saba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zinachosha kuhesabu, lakini ndo amepigwa. Anaikosa Habibu, goalkeeper ameicheza kidogo. Shomari Kapombe katika eneo kubwa, shimo kubwa, anatupa kete shimoni. Dakika tatu za nyongeza zimekamilika, mechi imemalizika. Bye bye 2022 kwa Simba na Prisons. Ni furaha kusikiliza maneno ya kwanza Saido Ntibazonkiza. Simba 7, Tanzania Prisons 1. Milioni 30 kutoka kwa Silent Ocean zimeyeyuka, zinarudi kwa Kansela Salah Said Mohamed.